Hizi hapa hesabu konki za klabu ya Young Africans kuweza kufuzu robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ikicheza ugenini kwenye uwanja wa Prince Moulay Abdellah, Young Africans imekubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa AS FAR Rabat katika mechi ya tano ya kundi B kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kipigo hicho kimeifanya Young Africans kubaki na pointi 5 ikishuka hadi nafasi ya tatu, huku AS FAR Rabat ikipanda nafasi ya pili ikifikisha pointi 8, huku mechi za mwisho zikishikilia hatima ya wawili hao mmoja kufuzu robo fainali. Katika mechi hiyo iliyochezwa Februari 7, 2026, bao lililolazimisha Young Africans au lililoizamisha Young Africans limefungwa na Anas Bach dakika ya 85 kufuatia walinzi wa Young Africans kujichanganya katika kuokoa hatari ya mpira kumkuta mfungaji aliyeachia shuti ndani ya boksi na kipa Djigui Diarra kushindwa kuzuia shambulizi hilo. Prince Dube alikosesha Young Africans nafasi ya kupata mabao kufuatia nafasi mbili alizopata akiwa katika boksi la mpinzani kushindwa kuzitumia vizuri. Dube ambaye aliingia dakika 67 kuchukua nafasi ya Laurindo Depu alishindwa kuitumia vizuri nafasi aliyopata dakika ya 76 baada ya kupokea pasi ya Mudathir Yahya, lakini shuti la kwanza alilopiga liligonga nguzo na kurudi, kisha akaunganisha tena kipa akadaka. Dakika ya 89 akapokea pasi nyingine ya chini chini ikiwa ni cross iliyopigwa na Israel Patrick Mwenda akiwa ndani ya boksi akapaisha. Katika mechi hiyo Clement Mzize alifanikiwa kucheza kwa mara ya kwanza baada ya kuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi 4 tangu alipoumia Septemba 25 wakati Young Africans ikichapa Wiliete 3-0 hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves alimpa nafasi Mzize ya kucheza kuanzia dakika ya 81 akichukua nafasi ya Pacome Zouzoua. Matokeo hayo yanafanya kutokuwa na mbabe kati ya Young Africans na AS FAR Rabat, kwani kila mmoja ameshinda kwake bao 1-0. Hivi ikitokea hatua ya makundi imemalizika na timu hizo kulingana pointi, AS FAR Rabat inaweza kuwa juu ya Young Africans kwa tofauti ya mabao kwa ujumla. Kanuni za CAF zinasema hivi: hatua ya makundi timu hupangwa kulingana na pointi, pointi 3 kwa ushindi, pointi 1 kwa sare, pointi 0 kwa kipigo. Endapo timu zitafungana kwa pointi, vigezo vitavyofuata hutumika kwa mpangilio huu. Kanuni ya 3, 20 na 21: pointi zilizopatikana kwenye michezo waliokutana na kati ya timu zilizolingana. Mbili, tofauti ya mabao goal difference kwenye michezo waliokutana kati ya timu zilizolingana. Moja, na mabao yaliyofungwa kwenye michezo waliokutana kati ya timu zinazolingana, mabao ya ugenini yaliyofungwa kwenye michezo waliokutana kati ya timu zinazolingana. Kanuni imeendelea kufafanua kwamba endapo timu zaidi ya mbili zimelingana na baada ya kutumia vigezo vyote vya ana kwa ana bado kuna timu zinaendelea kulingana, vigezo vyote vya timu zilizokutana vilivyo juu vitatu ni mahususi kwa kundi hilo dogo la timu zilizolingana. Tofauti ya mabao katika michezo yote ya kundi, mabao yaliyofunga kwa na wakati wa michezo yote ya kundi, mabao ya ugenini yaliyofungwa katika michezo yote ya kundi, kupigwa kura drawing of lots. Kutokana na hilo, Young Africans italazimika mechi ya mwisho nyumbani kuifunga JS Kabylie kwa idadi kuu ya mabao ili kuweka tofauti ya mabao iwe nzuri kutoka sasa kuwa mbili kufuatia kufunga mawili na kuruhusu manne, wakati AS FAR Rabat ikiwa na moja imefunga matatu na kuruhusu mawili. Wakati Yanga ikikaribisha JS Kabylie, AS FAR Rabat itaifuata National Al Ahly ambayo yenyewe unaweza kusema imeshafuzu robo fainali kutokana na sasa kuongoza kundi ikiwa na pointi 9 ambazo timu inayoshika nafasi ya tatu haiwezi kuzifikia. Yanga inachoomba sasa ni Al Ahly ifunge AS FAR Rabat mechi hiyo ya mwisho ili isiongeze pointi yoyote, kwani zikitoka sare itazima ndoto za wanajangwani hao kufuzu robo fainali hata wakiichapa JS Kabylie. Katika maombi hayo, Yanga pia ikiichakaza JS Kabylie kwa kipigo cha mabao kuanzia 3-0 kuweka tofauti yao ya mabao iwe nzuri kulingana na AS FAR Rabat ambayo hata ikichapwa goli 1-0 itakuwa na sifuri, wakati Yanga ikiwa na plus moja. Hivyo ndivyo Young Africans inaweza kufuzu robo fainali. Hiyo ni tuwaki tukiwaki. Endelea kusalia na Malkia wa Soka, mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu. Asante kwa kuendelea kusikiliza taarifa yetu, japokuwa kama unavyosikia vyura wakilia ni kutokana na mafuriko makubwa ambayo maji yamejaa kwelikweli.
Na sipo baharini, bali ni maji yamejaa barabarani na vyura kuweza kulia namna hiyo. Na kazi na lazima ni kuhabarishe. Endelea kusalia nasi, subscribe, share, like, comment. Endelea kusalia Malkia wa Soka. Mimi ni Queen Liz, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.